Madiwani, hatuji kutaka kujua chochote, tunataka kurudi kwenye lengo moja tu, maendeleo ya nchi hii kwa faida ya wote. Na maendeleo ya nchi hii nitajaribu kuongea kwa haraka kidogo, mtanielewa tu. Mimi naomba niwaambie hivi madiwani, serikali hii na kule anakoenda mama ni juu sana. Yale mambo anayofanya kule anakokaa mama kule bungeni tunaita macro economy plans. Macro economy plans, yani ni fikira pana za uchumi mpana mno wa miaka 20 mingapi, ambapo wewe ukiambiwa hapo utaona serikali inapoteza pesa bwana, lakini serikali inaangalia after 100 years nini kifanyike, miaka 50 nini kifanyike. Ndio maana ndio wanauliza tunajenga bwawa la umeme la nini? Wewe bwana, wewe unajiangalia hapa kati tayari tunakusubiri tu dola 40. Kuna watoto wanakuja huko, tunaweka sijui mashule ya nini. Wewe bwana, wana plan kubwa za miaka mingi inaitwa macro economy, ambapo mtu wa kawaida kama nyinyi, kama utakuwa makini, hutaisikia na utalaumu serikali kila siku. Serikali inakusanya makodi, watu wanafikiria, sasa hivi tunatozwa tozo za ushuru na nini na nini. My friend, wazee wangu, serikali ina kodi gani hii? Nenda Denmark, nenda nchi za Ulaya. Mimi nimekaa Japan, mpaka mbwa analipa kodi. Ukiwa na mbwa naye unamkatia, hawezi kutembea barabarani bure, anaenjoy la. Unaona? Sasa hapa tunataka kuunganika na wananchi wetu kulalamika. Kuna kodi inatozwa hapa. Nenda Afrika Kusini pale. Mimi nimekwenda pale kule Ulaya mheshimiwa. Mama kizungu anatufundisha, ana kisimu kidogo, sio za kwetu za kufanya nini. Wale hawana wasubutu kununua, kodi yake ni kubwa. Ana kisimu chake kidogo, ana ratiba ya kuongea nacho. Na anayepiga anaangalia huku na umuhimu hamna. Akishaongea na simu yake ile anachotaka kusema kwa dakika chache, anakizima pale pale, kwa sababu kila inapoongea mshale unaenda, ni dola inaenda hiyo. Huku bado akili haijasogea. Na hene mnaumwa, wewe ongea tu, itafika mahali simu hizi mheshimiwa, discipline itarudi. Hii kutukana tukana itaisha. Wewe tukana, sio unalipa hela. Kila mtu nchi atalipa kodi na ni sahihi mheshimiwa. Tujifunze kujiletea maendeleo yetu wenyewe. Hizi pesa tunaletewa mikopo, misaada, sio kwamba serikali ina kiwanda cha kutoa pesa kule. Ni kodi za wananchi wenzetu zinaletwa huku. Mweleweni mama anachosema. Anachosema mama Mheshimiwa Samia na Mheshimiwa Rais wote na wabunge, lieleweke na nyinyi mlisimamie. Songeni na wananchi kupiga kwamba tunatozwa kodi. Sasa unataka nani aje kujengea shule? Nataka nani? Sasa nyinyi serikali iko huko inatafuta mahela. Hapa chini mnachosimamia waheshimiwa wa diwani, mnasimamia tu mnaitwa micro economy. Uchumi mdogo mdogo unaomgusa kila mwananchi, nyinyi ndio mmeubeba. Na ndio maana mnalaumiwa. Ndio maana ukiwa diwani, sijui kama unaelewa mamlaka yako ni makubwa kuliko mama Sita. Hujaelewa hilo. Kwa sababu wewe ndio umebeba maisha yangu, umebeba maisha ya mtu yoyote kule kijijini, mpaka mlevi, mpaka kichaa. Yako kwenye mikono yenu na mtaenda kuulizwa na Mungu. Tumemaliza hilo. Turudi kwenye eneo lingine dogo mheshimiwa. Nyinyi madiwani mnaelewa halmashauri ni nini? Sio mahali pa siasa. Narudia tena, mama nilinde kidogo. Sio mahali pa siasa. Ndio maana siasa ni kwenye kampeni. Mnapoingia kwenye masuala ya halmashauri, lile ni bunge kama lile liloko kule, tena lina nguvu kuliko lile la kule. Yanayotokea kwenye nyinyi kanseli hii ya kwenu bunge lenu, ndio ambapo mama anabeba anapeleka kule, sio mawazo yake. Kwa hiyo hii full council mnapokaa jamani, Ni bunge ambalo la muhimu mno, na mnatakiwa mwe makini mno, kwa sababu serikali imechukua wataalamu wote waliosomeshwa na serikali, bwana miti, engineer, polisi kama mimi, imekusanya kwenye halmashauri. Jana nilikuwa naongea na wataalamu wenu wote wa halmashauri. Kuna watu wana elimu za ajabu hapa mama, engineer wa Urambo, sijui bwana samaki, wako pale. Sasa nataka kuuliza waheshimiwa madiwani, wazee wangu na kaka zangu mlioko, mnajua namna ya kuwatumia wale watu? Serikali imeshakuletea wataalamu, mnajua namna ya kuwatumia? Nisiwaongelee wale, mnajua namna ya kunitumia mimi polisi? Maanake miaka yote hamnitumii. Nimekuwa nikipokea mshahara tu mama. Na hizi nguo hizi ni zenu, viatu ni vyenu. Lakini mnatutumia. Ndio mheshimiwa dokta anasema sasa tumekuja kuomba mtutumie. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo yote aliyosema dokta kwa mzunguko mmoja, tutumieni sisi. Tutumieni sisi, msituache tunapumzika. Yaani miaka yote tumekuwa tukikaa mjini hapa mjini, tunakwenda hapo kituo cha polisi, tunarudi polisi line, tunaangalia TV, tunalala huko. Walioko huko mtaani watajua wenyewe, wakikatana mapanga watajua. Tunaitwa, tunawasha gari, tunakimbia tu ta ta ta. Nini kimetokea hapa? Dakika mbili tatu tunaruka kwenye Land Rover, tunakuja kuendelea na TV zetu. Kamishna amesema no. Huo polisi weka kule. Serikali imesema weka kule. Ilani ya chama, maelekezo, tekeleza. Umenielewa? Kwa hiyo tumekuja kutaka mtutumie. Mheshimiwa, sisi ni watendaji kama walivyo watendaji wengine. Ni wakoloni tu walitujengea kitu kibaya hapa, tukaonekana sisi ni maadui, ni nini, kwamba tunakuja kupeleleza maisha ya watu. Hatuna shida hiyo. Sasa tukaonekana hata kuita halmashauri, polisi akiitwa kwenye kazi wasiingie mle. Sisi mheshimiwa ni sana walimu, ni sana maafisa ugani wengine, sisi tuna eneo la usalama. Ndio leo dokta analosema. Utaalamu nimeshasema. Is a collection of expertise, knowledge and experience is there. Mkurugenzi amesoma kidogo. Mhasibu wa halmashauri ana CPA, huyo ni mtu mdogo. Na nyinyi mnamwangalia kama mtu wa mzaa tu. Unaweza kumfikia kwa kufikiri. Kwa lazima mwanze kujinoa kwamba tunaofanya nao kazi tuko kilomita 200 nao. Unaona wanaofanya mambo yao. Tuondokane kwenye udiwani kama mlivyokuja hapa. Mimi sio Gwajima. Mimi sio sijui nani Lusekelo. Huku sio kanisani. Hapa mnatakiwa mje kitaalamu na teknohama iliyopo sasa hivi. Nitakiwa sasa kila mtu ana iPad. Tunapoongea hivi mnaangalia mipango ya halmashauri kwenye kompyuta. Wewe unajua kompyuta? Madiwani mnajua kompyuta hapa? Si wawili au watatu tu. Mkurugenzi anapoongea na yule bwana pesa anaandika kwenye karatasi. Yes, ana kompyuta anagusa pale kwenye kioo pale. Balance baka salio sijui ni mradi huu na afiki mnaafiki. Unaafiki nini? Wewe umeelewa kile kitu pale. Kwa hiyo nachoomba sasa hivi mheshimiwa, uombe hizo kompyuta kokote unapojua mama, kokote sio ansi, kokote lete hapa. Wataalamu wa polisi wapo kuja kusaidia kufundisha bure. Mwambie afande IGP, mwambie afande Musa, polisi wasome wa kompyuta wapo wa kutisha. Watakuja hapa, watatoa madiwani elimu hapa, kila mtu yani akiinua kompyuta mwasi na wewe unainua. Hebu stop hapo. Hebu rudi nyuma kidogo. Unaelewa? Si mnanielewa? Wazee wangu, mimi ninajua kwamba baada ya miaka 2 nitarudi kijijini kwangu kule Mpanda nikaishi. Na kule kuna kata inaitwa Kayenze. Nisipoongea haya nikitoka humu nitayakutana nayo. Unielewe? Sichokonoi. Hivi kweli tuongee serious kabisa. Mnaweza mkasoma budget ya halmashauri kwa kikao cha siku 3 cha full council? Tunadanganyana. Tunadanganyana. Mtanisamehe kama nitakuwa namwambia mtu mama utajua namna ya kuliweka huko.
Hivi tuombe sasa tuwe na kompyuta zile, sio kuchapa makabrasha. Mipango ya halmashauri uwe unayo ya halmashauri ya Urambo, unalala nayo kila siku unapitia. Kodi za masoko toa, tunatoa. Kodi sijui za mazao ya misitu tunatoa. Kodi sijui za nini tunawapeni nyinyi Kaisari wenzetu, mkae nazo mtupangie maendeleo. Mama kule aliko anapigana kule bungeni, anapigana jimbo langu, mimi namsikiaga tu inakatwa fungu kanga ili liende Urambo, linafikia kwenye halmashauri. Pesa zote zinawekwa hapo ili mzipangie maendeleo. Huo mpango wa maendeleo wa wilaya ya Urambo unao? Uliupanga wewe? Ushirikishwaji wa Dr. Musa ni kitu kidogo sana. Unajua daktari unaona anapata tabu ya kujirudisha chini. Unajua madaktari hawa vichwa viko juu sana. Lakini anachosema ni kitu kidogo sana. Ushirikishwaji maneno mawili ni kupanga kwa pamoja na kutoa maamuzi ya pamoja. Hicho kinatolewa maamuzi conference mlipanga nyinyi. Ulileta vipaumbele vyako vya kata ukaweka pale vikachambuliwa. Let's be serious. Serikali inafanya mambo mengi. Hapa ndio kuna tatizo mama, hapa. Parekebishwa hapo kwenye council hapa. Eneo lingine ninalotaka kuomba ni dogo. Halmashauri imetawala mifumo yote. Ndio maana Dr. Musa amekuja kuongea na nyinyi. Tumekuja kuomba mtupokee kwenye hiyo mifumo. Polisi hatuna mifumo. Hatuwezi kuongea na mtendaji wa kata bila kupita kwa mkurugenzi. Hatuwezi kufanya mkutano kule wa Kijata, Dr. Musa tunaona kwenye mkutano sasa hivi kule. Mwenyekiti ndo ameitisha watu, sio OCD. Pamoja na manyota yake hawezi kuita hata mtu huyu akaja. Lakini mwenyekiti sema kesho kuna mkutano, wote wako. Kwa hiyo tunataka kujialign, tunataka kufanya kazi, tuingie ndani na nyinyi ili tuende kufanya vitu kwa pamoja. Kwa hiyo tumekuja kuomba tuingie kwenye hiyo mifumo. Kwa haraka, dokta amesema kuna mfumo wa anaomba uwepo kamati ya ulinzi na usalama ya kata. Mimi nimewasikiliza. Sitarudia kule nilikosema, lakini nataka niseme hapa Urambo, manake mtanifikisha kwa wengine. Kwanza kuna kakitu kapo mama kakancha kidogo. Mimi nimeanza kazi zamani. Nilikuwa naona halmashauri nafanya. Mimi sio kwamba na nimesoma local government mwaka wangu wa pili chuo kikuu nilisoma local government. Kuna sheria za local government zimekaa ngumu kuliko Torah. Yaani kuzigeuza zile ni torati. Lakini mnatakiwa muwe flexible. Sheria zinakuwa na kubadilika kulingana na wakati na uhitaji wa jamii. Hamwezi kuendelea kushikilia tu full council, wajumbe ni hawa hawa. Ala. Nani alikuambia? Diwani lazima. No, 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 my friend. Mkakae mfanye tena, murevisit composition ya full council, waingie watu gani? Msijifungie ndani. Sasa unaenda full council, mfano OCD wa wilaya hii hayumo. Hayumo. Mheshimiwa DC wa wilaya ni mwalikwa. Are you serious you people? Eti kanuni ndio ninazosema. Hicho kikanuni kimetoka wapi? Korani kwamba haiwezi kubadilishwa. Badili pale kama hilo kwamba pamoja na uwepo wa madiwani wajumbe hao nao waongezewe kule kutokana na hili. Si nyinyi mnaamua wazee. Na mkiamua litakaa kwa Tanzania nzima ili kusudi muweze kutap knowledge kwenye utawala. Msione hilo kwamba kujifungia ndani sisi ni sisi kwamba mnatuletea tija. Kule mnatuharibia kweli. Ilifika wakati mheshimiwa, mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na nyota moja. Sisi mimi nilikuwa wapi? Sitaji kusema. Nilishuhudia afande miradi ya halmashauri kujenga barabara, madaraja daraja, wakandarasi ni madiwani. Sasa una diwani alisoma engineer kujenga daraja lini? Diwani huyu ana ukandarasi wa kutengeneza barabara hii, kasomea lini? Kujenga sijui. Sasa huo jamani, tuache hilo ubinafsi na kutaka kipato kinatuua sisi. Madaraja mheshimiwa yalijengwa, wanategea ni wajanja. Inajengwa mara tu baada ya masika wanaanza kujenga daraja pale. Ikija vuli na na daraja. Masika ikija hakuna daraja. Ukianza mkandarasi utapata tabu kweli, na ukipeleleza zaidi kuingia huko ndani, tunajua tena utafanyiwa vitu ambavyo Kwanza huyu sio mwenzetu, tunamwazimia. Hapana, tuwe serious na serikali inataka nini. Mlimsikia Mzee Magufuli alikuwa anasema barabara hizi zingejengwa kwa usimamizi makini, tusingejenga barabara leo. Tukae makini, tuangalie kile kinacholetwa na serikali kinatumika kwa tija. Ndio nyinyi tumewatuma kwenye full council sasa. Mnanielewa jamani? Mtuwakilishe ule kwa mtindo huo, msitutie aibu tena hapa Tanzania. Tumekuja swala la mwisho hapa, mnasema kuhusu mambo ya kukaa kwenye vikao. Nimalizie kidogo mheshimiwa, utanisamehe. Nilikuwa naangalia hapa swala la nyinyi madiwani. Mmefanya mipango yote ya maendeleo mheshimiwa. Wananchi amepima sawa. Lakini mlipima maeneo ya polisi ngapi? Mlipotenga zahanati, shule, nini nini, polisi mliweka? Hamna polisi hatakiwi kukaa karibu na watu. Weka huko porini. La mwisho, mnaongea hii Urambo hii nimeiangalia kwa muda mfupi sana. Hamjafikiri vizuri. Mimi nitajaribu kufikiri kwa niaba yenu. Hii mnasema mmetuletea tatizo la migogoro ya wakulima na wafugaji hapa. Lakini naomba niwaulize madiwani, is it serious tunahitaji migogoro? Mkulima anatetea mazao yake na shamba lake, si ndio? Mfugaji anatetea malisho na maji. Hivi kwenye halmashauri hamwezi kutenga bajeti ya magreda yakaenda kule porini waliko, mkasukuma udongo huku, mkasukuma udongo huko, mkasukuma huko, mvua ikinyesha maji yakakaa pale. Hiyo inahitaji kufikiri kwa na degree. Hao wasukuma na wenye mifugo watakimbia kuja kwenye reli. Kupeleka tu kama kule na nilikwenda kule Botswana pale. Wafugaji wamewekewa marabo huko porini. Grade imesukuma kubwa na kule na kule wameweka maji pale, wakati mvua hayaishi, wanalima na mboga pale na nini na nini. Kila kimtu chenye kutiririsha maji kimejengewa kama kabwawa hivi, chain of dams. Kwa hiyo unakuta maji ya mvua hayakimbii porini. Mnasema hapa kuna ukame. Kuna ukame gani ama kuna ukame hamjafikiri? Maji yanakimbia tu Koromo mpaka anatukatia madaraja. Kwa nini msiweke mpango mdogo wa halmashauri kwamba tunataka kuvuna maji ya mvua? Engineer tusaidie namna ya kufunga hapa. Unakuta mtu mmoja una mabwawa kama 20. Hapa jana sio atalima vitunguu, sio atalima nyanya, sio atalima nini. Hilo linahitaji baraza kwenda kuleta engineer. Huu mgogoro utakuwepo tena, maana Msukuma akishapata maji ya ng'ombe wake na majani huko aliko kusogea shamba la mtu aendi, au sio? Hebu tutumie sayansi kutatua anachosema dokta. Tukae kwenye vikao tuangalie changamoto, tuzitafutie ufumbuzi wa pamoja. Karibisheni wataalamu, hilo litaisha. Nimejaribu kuchagiza tu kwamba msikae kwenye baraza la madiwani mnajadili vitu ambavyo havina sustainability. Ndio maana nikauliza, mnajadili kwenye baraza la madiwani mnajadili nini kama mtendaji wa kata ana sijui niwekeje, lakini nataka niwaombe kwamba nyinyi ni waheshimiwa sana na nyinyi ndio mmebeba maisha wa Tanzania wote. Serikali inalaumiwa kutokana na mismanagement yenu ya fund zinazoletwa huku. Kijana amemaliza degree, ameongeza na masters, ana CPA. Unaweza kufanya naye kazi kirahisi rahisi tu kwa sababu ulipigiwa kura. Kirahisi tu. Hesabu anagonga tu kwenye kompyuta tanga tanga tanga. Unaona umepigiwa mkitabu mkubwa hivi, unaambia hili ndio kabrasha la budget. Fungua kurasa fulani. Unafungua nini? Kwa hiyo naomba tubadilike. Tusome kompyuta, tusome knowledge nyingine. Mama waletee shule, waletee wahasibu, wafundishe budget inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Tupate wataalamu madiwani ambao wanaweza kuchallenge maendeleo ya wilaya yao. Naomba kwa.